Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
I'm a superwoman. I'm a superwoman.
Ile hashtag ambayo Diamond Platnumz jana aliiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, pengine pia inaleta sasa maana baada ya leo kuweza kutwiti tweet nyingine ambayo ameweka wazi kuhusiana na kuweza kutambulisha msanii mwingine mpya kutoka kwenye lebo ya WCB. Ni nani? Nitakufahamisha hapa. Tayari wanazuoni wameshakwisha kupenyeza na majina ama watu wawili ambao wametajwa zaidi kwamba miongoni mwao mmojawapo ndiye ambaye anatambulishwa siku ya kesho. Join na timu ya watu wengine wengi ambao wanaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zinakuwepo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Bonyeza subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakifikiwa nazo kila siku na kila wakati. As you know, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nipo tayari na navyo vingi sana vya kuweza kukueleza ama mnayo mengi zaidi ya kuweza kukuambia. Na jana nilikuambia kuhusiana na tweet ambayo alitweet Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, na aliandika "It's about that time", halafu akaandika hashtag Lion said that, hashtag Simba kasema. Ndivyo ambavyo alitweet jana. Sasa tweet hiyo ambayo aliandika Diamond Platnumz, watu wengi hawakuwa na majibu pengine ya kipi ambacho alikuwa anakizungumzia ama ni nini ambacho kinaenda kufanyika. Wengi walienda kwenye kuzungumzia kuhusiana na kazi mpya ama project mpya ambayo maybe ilikuwa inahisiwa kwamba anaweza kuachia kazi mpya, kwa sababu kwa mwaka huu aliahidi kwamba atakuwa akitoa hit after hit, yani back to back, yani wakati track hii bado haijapoa anawaletea kazi nyingine, na ndo mashabiki wake wanatamani iwe hivyo ama anawafanyia hivyo kwa siku hizi. Kwa hiyo watu wengi walizungumza kuhusiana na hilo. Mimi mwenyewe pia nilifikiria pengine inawezekana kuna project ambayo inakuja, alafu plus ile interview ambayo alifanyiwa na Nasty C kupitia kwenye interview ambayo alikuwa kwenye kipindi cha The Switch ya Wasafi FM, lakini pia Nasty C akazungumza kwamba ni kweli ana collab na Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini mbali na hivyo ni kwamba ni ukweli kwamba kuna project mpya ambayo inakuja, na hivyo ambavyo tunazungumza, Lion yuko location anashuti video mpya ama anatengeneza kazi nyingine mpya ambayo nafikiri siku chache zijazo tunaweza tukaiona. Yani wapo location tayari na anaonekana directors wako pale, crew nzima, yani wako tayari kwa ajili ya kuweza kutengeneza hiyo chupa mpya ambayo itafuata. Kwa hiyo hicho ni miongoni pia mwa jibu ambalo inawezekana, lakini jibu lingine ni kwamba Simba akasema ni kuhusiana na kuweza kumtambulisha msanii mpya wa WCB ambaye atatambulishwa na Diamond Platnumz. Ameweka wazi kupitia pia kwenye ukurasa wake wa Twitter ambako ameandika "Introducing a new WCB Wasafi member tomorrow", alafu akaandika akaendelea kusema kwamba "I am more than excited", alafu akaishia hapo akaweka hashtag WCB for life, alafu hashtag Wasafi, hashtag Lion said that, hashtag Simba akasema, alafu akawa mention na Boomplay Music. Amesema kwamba WCB inamtambulisha mtu mwingine mpya kesho, na yeye mwenyewe kwanza yani anafikiria kuhusiana na hiyo ama kuhusiana na huyo mtu ambaye atatambulishwa hapo kesho, mtu mpya kabisa ama memba mpya wa WCB. Sasa miongoni mwa reply ambazo zipo kwenye ukurasa wa Twitter wa Diamond Platnumz, baadhi ya watu wamejaribu kuweza Bashiri ama kuweza kuzungumzia kwamba ni nani pengine ambaye anatambulishwa ama huyo ambaye anakuwa introduced hapo kesho. Mmoja wa shabiki ambaye ame reply amesema kwamba mtoto wa Khadija Kopa au Hanstone, then kuna madogo wengine wa kina Dinho, ambaye jamaa ame reply hivyo na kusema hivyo kwamba kuna mtu ambaye atatambulishwa ni Hanstone ambaye ametajwa. Lakini haya mwingine, wengine wame reply pia, naonekana kwamba Hanstone ndiye ambaye ametajwa zaidi ama ndiye ambaye anatajwa sana. Mwingine anasema kwamba huyu ni Fedlis, anasema kama sio Hanstone basi ni Zuchu. Haya, mwingine ni huyu anafahamika kama Kichala Twitter, yeye ame mention anasema kwamba ni Zuchu. Haya, sijui ni Zuchu sasa, sijui ni Zuchu. Zuchu na Zuchu ni watu wawili tofauti, sidhani, nafikiria la ame mention huyo. Halafu mwingine ametania anasema kwamba exciting kumleta Alikiba WCB, anatania. Haya, halafu reply nyingine ambayo iko kwenye ukurasa wa Twitter baada ya hiyo tweet, mwingi huyu ni Victor, yeye amesema kwamba ni Hanstone. Kwa hiyo ni Hanstone ama huyo Zuchu ambao ndo wanatajwa zaidi ama wametajwa mara nyingi kwenye ukurasa wa Twitter wa Diamond Platnumz. Nenda pitia kwenye Twitter ya Diamond Platnumz, utakutana na hiyo tweet ama utakutana na hichi ambacho ninakizungumzia hapa. Ameweka wazi kwamba kesho anamtambulisha mtu mwingine mpya wa WCB, na hiki ni kitu ambacho nafikiri cha muda mrefu zaidi, yani ahadi ya muda mrefu ambayo Diamond Platnumz toka mwaka jana alikuwa akizungumzia kwamba kuna mtu mpya ambaye atatambulishwa, na kwenye interview moja nilimnukuu na akasema kwamba nasubiria Wasafi Festival imalizike, sitaki kuweza kuwachanganya watu na vitu vingi, sitaki kuwachanganya watu. Kwa hiyo tusubirie Wasafi Festival imalizike, alafu baada ya hapo sasa ndo tutamtambulisha. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kwenye Wasafi Festival wakati ilivyokuwa inaendelea, aliweka wazi Diamond Platnumz kuhusiana na hilo, na ni issue ambayo muda mrefu zaidi imekuwa ikizungumziwa ya kuweza kumtambulisha msanii mpya. Na wakati ule, wakati wa Wasafi Festival ikiendelea, watu walikuwa wakimzungumzia pia Ruby kwamba inawezekana ni miongoni mwa msanii ambaye pia atatambulishwa. Kwa hiyo Ruby pia ni msanii aliyetajwa sana kwa wakati ule, lakini Diamond Platnumz akawapa watu time kwanza ya kuweza kufuatilia vitu vingine ikiwemo Wasafi Festival ambayo ilikuwa ikiendelea kwa kipindi kile. Sasa nafikiri huu muda hakuna shughuli nyingine ambazo zinaendelea, yani pametulia. Kwa hiyo jamaa ameamua kuweza kufanya kitu kingine na ameweka wazi kwamba atamtambulisha msanii mpya wa lebo yake au kichwa kingine kipya kutoka kwenye lebo ya WCB. Ni replacement ya Harmonize au ni vipi? Kwa sababu Harmonize ni miongoni mwa msanii aliyejengua kwenye lebo hiyo, na sasa hivi amebakia Mbosso, Vanny Boy, lakini pia yuko Lava Lava, yupo Queen Darleen, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe nafikiri yupo pia. Kwa hiyo kama kuna habari hizi ni habari mpya kwa mashabiki wa WCB, lakini Hanstone ndiye ambaye ametajwa zaidi. Hanstone ni jamaa ambaye alisikika kwa mara ya kwanza kwenye wimbo wa Maua Sama Iokote. Nafikiri kama pengine ulikuwa umesahau nikukumbushe, ndiko ambako alisikika. Kuanzia hapo watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba hey, nani huyu, mbona ametisha sana? Na Maua Sama ndo msanii ambaye inawezekana naweza kusema kwamba alimuintroduce, lakini pia ni mtoto wa marehemu Banza Stone, miongoni mwa msanii pia wa muziki wa dansi. Mungu amlaze mahala pema peponi pia. Kwa hiyo ni kichwa kingine, na anatajwa kuwa ni msanii mwenye uwezo na ana maajabu yake pia, lakini pia miongoni mwa vigezo ambavyo vimekuwa vikitajwa ama aliwahi kuvitaja Diamond Platnumz kwenye moja ya interview na kusema kwamba ili msanii awe signed WCB kwanza ni lazima awe na uwezo wa kuweza kuandika mashairi yake yeye mwenyewe, lakini hicho ni kigezo namba moja.
Lakini kigezo kingine, ukiwa signed lazima kwanza utengeneze album kabla ya kutambulishwa, yani lazima uhakikishe kwamba umerekodi album. Kwa hiyo ni baadhi ya vigezo na vingine vingi ambavyo aliwahi kuweza kuvizungumzia. Msanii kama Mbosso anakuambia alikuwa amerekodi sana na alikuwa anasubiriaga tu kwamba lini atatambulishwa, lakini mwisho wa siku na yeye akaja akatambulishwa. Kwa hiyo Mbosso alikaa sana benchi ama ilibidi asubirie sana. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao umekuwa unafanywa na Diamond Platnumz kwa msanii yeyote ambaye anamhitaji kuweza kumsaini na kuweza kumtambulisha. Kwa hiyo watu wakae tayari kwa ajili ya kichwa kipi ambacho kitatambulishwa. Una kingine ambacho ungependa kushare hapa, andika maoni yako muhimu sana, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Ni kutakia wakati mwema.